Ni katika kaunti ya Tana River huko Lagbadana ambapo wanakijiji wanaungana ili kumzika msichana wa kidato cha pili ambaye alijitia kitanzi. India Ismail ambaye ni msichana wa miaka 18 alikuwa amekorofishana na mamaye baada yake kugundua alikuwa amepata ujauzito.
Mara ya kwanza kesi yake ilikuja kwetu, alipotea kutoka shuleni, anasoma shule ya Saka location, Saka Garissa Secondary. Alipopotea tumepata ripoti, huyo msichana alitafutwa, mwishowe tulimpata. Na tulipompata msichana tulipeleka kwa polisi, akafanyiwa uchunguzi nini kila kitu, msichana akawa ako na mimba.
Mamaye aliporudi nyumbani kutoka shambani alipata asichokitarajia.
Shida ambaye iko watoto wetu wasichana wakipata mimba, wakirudi nyumbani huwa wakizaa hawarudi shuleni. Ndio sababu sisi tumejitolea, sisi kama kina mama tukasema lazima tuwapatie wasia wasichana, tuongee na wao.
Tukio hili sasa likionyesha masaibu wasichana wanaopata ujauzito wa mapema wanapitia.
Sasa umaskini ndio saa zingine inasababisha watoto wanabeba mimba, kwa sababu mtoto baba hana kazi, anategemea kukata makaa ama anategemea tu shamba. Sasa inakuwa sasa mtoto akiambiwa aende shule hana mahitaji, hapati ile mahitaji ambayo inatakikana kama vitabu.
Dadake India pia alikuwa amewacha shule baada ya kuwapata watoto wawili. Wanakijiji wa Lagbadana wanataka wanafunzi wa eneo hilo kupewa huduma za ushauri hususan kuhusu mada ya ngono za mapema. Stephanie Wangari, Citizen Nipashe.